Basi poa poa, jamaa akanipeleka kweli hadi Kyela.
Mm.
Kanifikisha Kyela, mimi nikala boda pale Kyela paka Mababu.
Yeah.
Mababu nikaenda maskani.
Mm.
Kuta mama kweli pale, mama vipi, safi. Mambo anaenda, mambo anaenda.
Yeah.
Hapo na mia zangu hizi 500.
Tano. Mm.
Nikamwambia mama kaweke vocha ya 10,000.
Mhm.
Kwanza kaweke vocha ya 10,000. 10,000, 10,000, niweke vocha ya 10,000. Kwa hela gani hizo ambazo unazo?
Yeah. Mm.
Kaambia, kuna jamaa wangu amenitumia hela.
Mm. Mm.
Sema kuna jamaa wangu amekutumia hela eh.
Mm.
Basi sawa, nikamtolea tena.
Mm. Mm.
Mama sasa hii 10,000 si bora tuifanyie mambo mengine hata hapa nyumbani na nini. Nikamwambia kwani kuna nini hapa kimepeleka?
Yeah. Mm.
Sema hapa kitu kikubwa aga ni sukari.
Mm.
Labda watu tuhangaishaga sana ni mboga.
Mm.
Sababu mboga ni mpaka watu watoke wavuvi kuvua.
Samaki.
Mboga kubwa ni samaki na dagaa.
Mm.
Kaambia basi hamna shida. Nini maunga hapa? Sema sinaona gunia ya unga ipo, gunia ya mchele ipo.
Mm. Mm.
Kaambia basi hamna shida.
Mhm.
Kaambia sukari, katoa mbawa.
Mm.
Kaambia kanueni sukari nyingi sana.
Mm.
Sukari zilikuwa zinauzwa sijui 2600 zile tule tupakti tu.
Ah, kwenye pakti.
Ya.
Okay.
Kaambia kanueni sukari ya kutosha, kanueni sijui majani, sijui nini, yani kanueni vijitu jitu vyenu, yani ambavyo vyote vitaweza kukamilisha.
Mm.
Alafu nikamwambia mama, itakaobaki utaongeza na hii hapa 10,000, itakuwa 30,000.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile nimekupa 30,000, ukiongeza na hii 10,000 itakaobaki utanunua mboga za siku tatu.
Mm.
Utakuwa unanunua tu na hiyo hela yako utakuwa unatoa unanunua nini?
Mboga.
Mboga.
Mm.
Kwenye tatizo lingine utakuwa unaniambia.
Mm.
Akasema sawa.
Mhm.
Nikaingia zangu geto, nikalala.
Mm. Mm.
Kalala asubuhi yake nikaamka, nikaamka asubuhi nikaenda mjini.
Mm.
Sasa nikaenda mjini nikanunua simu
Mm. Yeah.
120,000.
Mhm.
Kanunua simu ninunue Infinix Hot zile.
Mm.
Kanunua pale 150,000 kanunua.
Mm.
Niliponunua nikarudi.
Yeah.
Nikasajili na line vizuri, kitambulisho cha mama pale safi.
Yeah. Mm.
Ya, nikachukua majina kwenye simu ya mama yalikuwa yametumwa tumwa.
Mm.
Ya. Sasa nikaishi vizuri sasa kwamba na simu yangu na mama na nini?
Ukahamishia huko. Ana simu yake.
Na simu yake. Sasa huyu Mwarabu si ndio akawa amesha, kumbe alikuwa yupo.
Alikuwa hakuwepo.
Hakuwepo huku zoo, si akapata taarifa kwa huyu Tiger kwamba je, yupo Green City eh.
Mm. Mm. Eh, dogo yupo. Mm. Mm.
Babake akasema yani huyo kijana mtu ana akili nyingi sana.
Eh.
Kwanza hawezi kwenda kufanya kazi kwa kupaparuka.
Mm.
Sasa na kila sehemu nilipokuwa naenda unapata tena mchongo mwingine.
Mm. Okay.
Kama nilipofika Zambia, wale jamaa wakaniambia nitarudi, wananipa kazi.
Mm.
Nilipofika Shinyanga, yule babu akaniita, akaniambia nataka nibageni na wewe biashara tofauti.
Mm. Mhm.
Ila nini ni secret yangu mimi na wewe.
Mm.
Si haihusiani na bosi wako na nitakulipa vizuri.
Mm. Mm.
Kila ninapopeleka kazi au ninapofuata kazi lazima ukutane na dili lingine.
Dili nyingine.
Yeah.
Okay.
Sasa yule Mwarabu akasema oya, akampigia Tiger simu akamwambia mpigie Junior simu Jokamani, mwambie kwamba
Mm. Mm. Mm.
kuna mtu namuunganisha naye
Mm.
anaishi Makambako.
Mm.
Huyo mtu anaishi Makambako, kuna gari ambayo inatarajia kuja hichi kipindi ina tairi za magari.
Mm. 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 Mhm.
Sawa?
Mhm.
Na spare za magari na pikipiki.
Mm. Okay.
Kwa pale tunataka tupate, kuna spare tunataka tuzipate pale
Mm. Mm.
za pikipiki na tairi za magari.
Mm. Okay.
Tutawapa maelekezo ni tairi gani tunazitaka na spare gani tunazitaka.
Mm.
Naomba uongee naye.
Okay. Mm.
Kaongea naye vizuri. Kaongea naye vizuri pale.
Mm.
Ikatumwa size ya tairi, ikatumwa spare zinazotakiwa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Wakatuma vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hivyo vituma vile vitu nikaviangalia,
Kwenye simu.
nikapewa siku, nikaambiwa pale Makambako utakutana na watu.
Mm. Mm.
Tutakukabidhi ukakutane na watu pale.
Mhm. Yeah.
Kutana pale na watu ndio utapiga nao hiyo kazi, ila wewe ni wazoo. Kwa hiyo pale kuna mgao wa kwangu mimi ndio nimekutuma kazi.
Mhm.
Sawa.
Yeah.
Tiger ananiambia mimi ndo nimekutuma kazi na mimi nimetumwa kazi na Mudi.
Okay.
Kaambia poa. Basi sawa sawa. Kweli nikalala pale, akaniambia utaenda hapo, utaondoka pale Ijumaa, utaondoka Tunduma Ijumaa kwenda Makambako. Nasema sawa. Kweli nikaja nikaondoka Mbeya hiyo Ijumaa ilivyofika mpaka Makambako. Makambako nikapewa location, nikakutana na hao jamaa. Hao jamaa walikuwa 23.
23.
Mimi nikawa 24.
Okay.
Sasa mimi nilivyokuwa wa 24, kati ya hao jamaa wengine nilikuwaga na waonaga. Yaani katika mikoa ukitembea huku ukitembea, unajua ile unaona hii sura nishaga ionaga sehemu.
Yeah.
Yani nikaa kuna sura zingine nishaga ziona kwenye baba ya Tunduma kule, sura zingine nishaga zionaga Shinyanga.
Okay.
Kwa hiyo kajua hawa ni wale wale tu, ni mzunguko ule ule.
Yeah. Okay.
Ya basi kweli nikachukuliwa pale mimi na wanangu wale jamaa, tukaenda tukapelekwa kambi sehemu moja hivi. Hiyo kambi ni hoteli. Ya fika pale hoteli tukawa tunalala wawili wawili.
Kuna hoteli.
Ya wawili, watu 24.
Okay.
Kwa tunakula pale nini msosi fresh kama familia, yani fulani nini, tunasubiria
Kazi.
gari hiyo
Hiyo gari nyingine.
inaotoka safari inakuja kuleta spare. Ilikuwa inaleta spare, kwamba inaleta spare Mwanza za matairi na za spare za pikipiki.
Okay.
Kwa tunaisubiria ile gari. Mkubwa wa crew ile ya wale jamaa akaja akatukalisha chini akatuambia bana, gari inaingia Jumanne.
Okay.
Kwa kuanzia Jumatatu Makambako pale. Kuanzia Jumatatu pale Makambako tena tukaangalie mazingira Makambako Road sasa.
Okay.
Mazingira ile poli, tuangalie pale vinahitajika vitu gani vitavyopelea, vitu gani vitavyohitajika ili tuweze kuikamilisha kazi kiukamilifu.
Vitendea kazi.
Yeah. Kuna kitu fulani ndio siku ya kwanza mimi nakiona. Hicho kitu kinatandikwaga kwenye barabara hivi. Kina ncha kali sana.
Yeah.
Yaani kina ncha kali, kinatandikwa hivi, kinanyoka hivi. Kina ncha kali sana. Afu ncha ni nyingi nyingi, yani zimekaa zieleweki. Ya kikikunjuliwa za kazi zieleweki. Ile kikiwa kimekunjwa cha kistaarabu sana.
Huwezi kukijua.
Ya. Kwa vile vitu vikapatikana kama vitatu hivi.
Ni virefu ambavyo vinaweza vika
Ni virefu sana, vinaweza vikakaa barabara, yani upana wa barabara hadi mwisho wa barabara.
Okay, yeah.
Hata vikipelea ni kidogo sana.
Okay, sawa.
Yeah. Vikapatikana vioo vitatu, wakapata kamba, umeona? Yaani wakatafuta vitu vingi vingi, mwenye marungu, mwenye mapanga. Kuna watu pale wa Makambako, majamaa fulani ambao wamepigaga kazi hizo miaka mirefu, wana gani. Umeona? Yaani ni maniga fulani ambao hiyo kazi wamekuwa nayo.
Wazoefu.
Wazoefu. Mimi hapo najiuliza hii mimi sijai kuigusa hii. Hii vipi bana? Hii mimi sijai kutumikia hii kazi. Hii inakuweje hii?
Yeah.
Jamaa mmoja akanipa shavu, ananiambia oa, usiogope mnyama.
Tulia.
Wewe usiwazi, uko na mimi. Jamaa nini mtu fulani, yani ananikubali, yani ananitoa zile hofu unajua. Sometimes nakula naye bange sana. Ananiambia ni mwanangu, yani mimi maisha ndio ishi. Maisha ndio ishi mimi ni hivi. Nitakufa kwa maumivu sana, ila lazima niue kwa maumivu sana, na hela nitazipata kwa maumivu sana. Yaani nakwambia kila kitu nitakipata kwa maumivu. Yaani ndio kauli yake kubwa.
Ehe.
Kaambia sawa sawa mniga. Ila nikaa nikiangalia hivi, sema hii kazi ni ngumu sana.
Ni hatari.
Hii kazi ni kali. Hii tutatoboa kweli. Kamuuliza hoya, kwani hii mnaipigaga sana hapa? Akasema hoya, hapa Makambako sio wanatujua.
Okay.
Sisi hapa Makambako tumepiga sana hizi kazi. Piga sana. Akaniambia mimi, oya ukitaka kupata hela, acha kuwa na roho ya kinyonga wewe. Na roho ya mende. Acha kuwa na roho ndogo. Mimi nina duka la spare. Akaniambia, nina duka langu la spare za pikipiki.
Yeah.
Na sometime nauza hadi pikipiki.
Kwa kazi hiyo hiyo.
Ya, akaniambia hii kazi imenipa hela. Nikasema kweli huyu jamaa hii amejizatiti, hii ni kazi yake.
Amejitoa.
Ya, nikasema kumbe mimi ile nilikuwa naona ile ni kazi ngumu, kumbe hii ndio ngumu zaidi. Jamaa akaniambia na hii kazi ikifanikiwa hapa kila mmoja anakula MM. Kwa watu 24 wanakula MM.
Okay. Maana ilikuwa ina thamani sana.
Nikasema aha. Sasa hii mimi nitakiwa niishi nayo hii.
Okay.
Hii nitaishi nayo. Basi Jumatatu hiyo. Jumatatu usiku tukafunga safari kwenda poli.
Yeah.
Sawa. Fika pale poli usiku hiyo. Siku sasa Jumatatu kuamkia Jumanne. Sasa sisi kwa matazamio yetu tulikuwa tunajua gari inaingia Jumanne usiku.
Jumanne usiku.
Kumbe na wenyewe wale wenye magari waga na wenyewe hawatoi ratiba kamili Ehe.
iliyonyooka.
Sababu huo mchongo lazima kuna mtu anayeuza dili kwenye gari lile.
Okay.
Kuona yeye ili kuhofia lazima anatoa taarifa ambayo sio Sio kamili.
kamili.
Sikuwa tunajua gari inaingia Jumanne usiku. Gari taarifa zikabadilishwa sasa. Bosi sijui akapata naye wapi, contractor wale jamaa sasa mkubwa wao. Akasema oya. Aliongea neno zuri sana kwamba oya, kwa sababu mmeshafika eneo la tukio na mmefika kwenye kazi. Kwa ni makini muda wote. Gari inaweza kaingia muda wote au askari wakaingia muda wowote. Sawa. Hapa mimi mwenyewe nasema aisee, yaani hii ni ya kuogopesha hii. Hii kazi mbona ni ya vitisho.
Na maaskari tena.
jamaa Akanitisha sana mimi, ananiambia oa. Oa we niga. Usije ukatuletea roho ya nyanya hapa. Yaani jamaa kama ananiogopesha, ananiambia sisi tukagi na watu wa design hii. Kwanza pale pale mbele yangu akachomoa kabastola fulani, akakachomoa magazini nini, akakakoki koki nini, akakajaza risasi. Mimi namzumba, yani ananitia wasiwasi kwamba kama vipi nikatae kazi, yani au niinawe kazi. Unajua ile anakukatisha tamaa kwamba ule mgao uwe wao.
Okay, wapige wao.
Mimi nikamwambia Joa, kila mmoja, kila mbuzi akula kwa urefu wa kamba ya mimi nimeletwa kwenye kazi. Kwa mpaka mimi kuletwa hapa nimeaminika kule. Jamaa mmoja akasupport, yule jamaa alikuwa ananiambia oya mniga, kila mmoja anakula MM. Akaniambia uko sahihi sana mzee Jokeri. Oya mwacheni Jokeri apige kazi. Jamaa naye ni tempa tempa sana pale, wanamsikiliza wenzake.
Okay.
Kwa akawa amenizimia data wale jamaa kuongea sana.
Okay.
Bana kufikia saa 6 kama na nusu hivi. Tukasikia gari inapanda huko.
Usiku hiyo.
Afu imezima taa.
Okay.
Akasema oya, mluzi ukatoka signal signal signal. Gari inakuja huko.
Signal zilikuwa ni zipi?
Miruzi. Signal miruzi.
Mruzi tu aina moja au ni aina tofauti tofauti?
Tofauti tofauti. Yaani Akipiga huyu mruzi, huyu hawezi kupiga design.
na kila moja una maana yake.
Huyu atapiga mmoja, atapiga miwili. Ila ni kwa ratiba, sio ya ovyo ovyo.
Okay.
Yeah. Ukipiga wa hapa au mtu akipiga mitatu ujue jamaa, yani kama ni tukio lifanyike au gari imefika, yani ikifika karibu inapigwa miruzi hata mitatu kwa wakati. Basi jamaa alipiga kule mruzi, nikasikia jamaa akanikonyeza. Mmoja ya nyuma yangu kule kwa mbali nikasikia amepiga. Bana, wale jamaa wana tochi sawa.
Nani?
Au jamaa ambao Yani wana tochi ambayo ikikumulika wewe unaweza ukawa hata kipofu.
Uliokuwa nao? Kali.
Tochi kali sana. Kwanza jamaa gari ilivyokuwa ilivyokuja hivyo sogea yale mazingira sasa. Wakairusha ile waya. Ile waya ikatandaa hivi upande wa barabara. Gari inakuja. Ina mzigo umeshona sana.
Scania. Samitela.
Mzigo umeshona, yani inakuja kwa taratibu. Ikafika ikakanyaga pale. Ikalia ila inakuja. Imevuka ila na tairi za nyuma zikakanyaga ile inakuja. Sawa? Ikapigwa miruzi miwili. Ilipigwa miruzi miwili, jamaa akachukua kamba. Akarusha upande wa kule na wa kule.
Akafunga kwenye sehemu, unaona gari zilifungwa, inafungwaga mikanda, zile gari zinafungwa mikanda mikubwa ili kuzuia mzigo. Kwa akazipitisha mule. Jamaa wawili wakawa wanaenda ile gari inatembea, wanaburuza pale chini.
Ikiwa na spidi gani gari?
Taratibu sana, ina mzigo sana. Yaani ni taratibu.
Okay.
Yaani haiwezi kutembea kwa spidi kali. Ilitembea ile gari, ilitembea, ilitembea. Ilivyotembea kwa umbali kama kutoka pale chini hadi hapa. Ikawa yani imeingia sasa kwenye mazingira ya katikati ya watu.
Kwenye target yenu.
Yeah. Kwa hiyo ikarushwa na waya nyingine, ikarushwa na waya nyingine. Jamaa wale wawili waliokuwa wamezungusha kamba wakapanda kwenye mzigo. Wakatokea kwa dereva. Yule jamaa aliona na kagani akakachomoa pale. Akakipiga kioo cha pembeni. Kilivyovunjika kile kioo cha pembeni, akafungua mlango loki. Akakuta watu wako hao watatu. Akawanyoshea chuma na yule wa kule akawanyoshea chuma. Jamaa wakalala, yani wakafanya hivi. Jamaa mmoja akasema, "Hai, PSG, si anataka kupiga simu polisi." Akapigwa chuma yule jamaa.
Hapo hapo.
Akapigwa chuma pale pale. Kioo kile cha mbele kikatapakaa chuma pale.
Okay.
Ah, nikasema kweli. Sasa na mimi nikatoka.
Mambo yako serious.
Kwa hiyo watu walivyoenda na mimi nikasema sasa na mimi ngoja niende. Kasogea ikavuliwa ile lailoni ile ya juu ile. Ikavuliwa ile, watu wakaanza kushusha tairi. Kuna fuso ndogo ilikuwepo pale. Kushusha tairi, watu wanakimbia wanapeleka kwenye ile fuso. Kwa hiyo sisi, mimi ili nikaona mimi yani hapa ili nisiteseke sana, bora nipande juu ya hii gari.
Wewe unashusha.
Nikapanda nikanarusha tairi. Sikujua saizi. Sikujua ni saizi gani ya tairi inatakiwa, sikujua nini. Nilirusha tairi nyingi sana. Tulikuwa kama wanne pale. I said tulisereresha tairi. Tulisereresha tairi nyingi sana. Jamaa kuja anabeba mabox ya spare. Unabeba box unampakia mtu.
Yeah.
Alafu akifika kule mbele anampa naye mwingine, anarudi huyu chapu. Bana, ile gari ililiwa mzigo.
Okay.
Alafu jamaa alivoliwa mzigo akashushwa. Wale jamaa akashushwa, akaambia geukia huko. Taa zimepigwa kwenye ile gari hivi. Yaani unaona zile taa za ile gari ya Scania ile. Si zinamulika hivi?
Yeah.
Na kuna jamaa wanne wamesimama, mmoja huku mmoja huku. Na mmoja huku. Yaani kama hao wamesimama umbali, afu hao wamesimama kwa ndani. Kwa hiyo wanaimulika ile gari kiasi kwamba wale driver waoni mbele, yaani wanaona kama kuna gari nyingine iko mbele.
Okay.
Yaani jamaa wameweka hivi taa chini, afu hao wameweka juu hivi.
Yeah.
Yaani kama gari nyingine.
Okay.
Yaani ukisimama wewe kule, sisi tuliosimama kule tunashusha, tunaona ile ni gari nyingine imekutana na gari nyingine. Ila wale ni watu.
Lengo la kufanya hivyo
Wana mtindo fulani wa kutengeneza mazingira. Na lengo la kufanya hivyo, hawa wanaoendesha hii gari wanaoibiwa wajue kwamba hii ni gari nyingine imepaki ndio inahamisha mzigo inaiba.
Ah, okay.
Yaani Wasijue chochote.
Wasijue kinachoendelea.
Kumbe ile tairi zinapigwa zinapigwa polini, kuna fuso iko kule.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo ile gari ilipigwa ikabakiziwa mzigo mdogo sana kama robo ya mzigo. Hivyo cheo hiyo gari jamaa akasema oya, njia ya kupitiaga waga ni hiyo huku. Kuna vigari vidogo waga vimepaki kutoka umbali wa pale kama mpaka kutoka tuseme kutoka Bugando pale hadi Nata. Ya, kuna vigari vidogo vimepaki pale. Kwa hiyo wale wanaoenda na mzigo ni wengine na wanaopanda kwenye vile vigari ni wengine.
Wengine, okay.
Ya. Kwa hiyo tulitoka pale si tukakimbia kwa mguu mpaka kwenye vile vigari. Risasi zikapigwa juu. Kwanza wale jamaa walivyoambiwa wavue nguo, wakashushwa kwenye gari wakaambiwa vua nguo, wakavua nguo. Wakaambiwa geukia kule. Yaani ukigeuza kichwa tu unakutana na chuma.
Okay.
Umeona mwenzio? Yaani wanakojoa wazee wa watu, wanakojoa kabisa hivi mkojo. Mwingine anajinyea yani.
Okay.
Yaani unaona ni vitu fulani hivi kweli watu kuna uoga. Jamaa anadesha anapiga pembeni kama hapo. Bah! Yaani jamaa anajikunja kabisa. Akamwambia yaani ukiinua kichwa.
Okay.
Ukiinua kichwa huko anarudi nyuma.
Okay.
Kwa wale tasi zinawaka zile gari yao. Kwa hiyo wanajua na ile gari ipo na hii gari ipo. Jamaa wanarudi, tukatembea kweli, wakatuongoza njia mpaka zile gari ndogo tukatembea na ile fuso ikatembea.
Yeah.
Mission ya kwanza hiyo ika imekamilika. Kwa ule mzigo ukipigwa unapelekwa, yani hauuzwi. Kuna Kuna chimbo, yani unaambiwa kuna chimbo la kubadilisha kwanza spare. Yaani zile spare zilizopigwa zinapelekwa, alafu zinatolewa spare tofauti na zile, ndio zinapelekwa kwenye mauzo.
Kwenye mauzo.
Yeah.
Okay.
Alafu zile zinatunzwa. Yaani zile zitakuja kuuzwa hata mwaka mzima umeisha.
Ah, okay. Muda umeipita yani.
Hiyo yote ni kuepusha kugundulika spare zilizopigwa au tairi gani zilipigwa.
Kugundulika.
Kwa hiyo wana stoko ya vitu vingi sana vilivyowahi kuibiwa. Yeah. Kwa hiyo fika pale jamaa tukaenda wote kambi moja ile hoteli tuliyokuwepo, wengine wakatoka kwenye ile hoteli. Yeah. Sisi waoga, nikaambiwa jamaa, mimi sio pa kulala hapa. Jamaa akaniambia sasa twende tukalale kwa mwanangu fulani Makambako.
Yeah.
Sawa, Makambako ghetto. Tukaenda kweli hadi kule tukalala, tukasinzia hadi asubuhi, simu ikapigwa sasa kwangu. Bana Junior. Kwanza akanitania sana. Joka man. Yaani wewe ni mjoka wa aina gani? Chatu, swila au nini wewe? Bana, kazi yako imekamilika bana.
Okay.
Umefanya kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana. Simu yako nayo hapo? Ngambia yeye. Line yako ndio hiyo hiyo unayotumia WhatsApp? Kaambia yeye. Sawa, hela yako inathibitishwa, kila mmoja hela yake anapokea kwenye simu, sio mkononi.
Okay.
Kaambia sawa mzee. Kweli kakaa pale, mida ya lunch imefika, sina hili wala lile. Simu yangu ikathibitishwa M1.
Imeingia.
Siku ya kwanza mimi napokea milioni kwenye kazi hiyo. Ndio hiyo siku.
Ah, okay.
Napokea milioni 1.
Na ndio mara yako ya kwanza kushika milioni?
Yeah.
Au ushawahi kushika kabla?
Yaani kwenye hizi torati zingine sijawahi kupokea cash milioni.
Okay.
Cash.
Okay.
Sijawahi. Hiyo ndio issue ya kwanza kupokea milioni.
Ulijisikiaje?
Kwanza nilihisi ni kazi, yani nilihisi hii ni kazi. Hii ni kazi imenipa hela. Yeah. Nikaona sasa kumbe hapa mimi natajirikia hapa.
Okay. Siku moja milioni.
Yeah. Nikapiga simu zoo. Kuna mdogo wangu mmoja yupo mpaka leo. Kaambia dogo, sikia. Na alikuwa anapiga kazi humo humo bwenini. Kaambia dogo sikia. Sasa hivi nakutumia M5. Kanunue balo mbili.
M5 au 500,000?
500,000. Nikamwambia nakutumia 500,000. Kanunue balo mbili. Akasema balo mbili blaza, una hela? Nikamwambia eh, dogo langu. Alafu utaopelea utaniambia. Kila balo sisi tulikuwa tunanunulia 300,000 tatu.
Balo la nguo.
Balo la t-shirt kali.
Okay, sawa.
300,000. Kaambia kanunue balo mbili. Au kama utaona unashindwa, toa 120, chukua grade AA tu.
Okay.
Alafu BB na zingine waachie. Ambazo grade AA lazima utoe pisi 30 au pisi 40 ya t-shirt.
Okay.
Akasema sawa brother, nitafanya hivyo. Kamtumia laki hizi 500,000.
Tano.
Ndio mwanzo wa mimi kuanza vizuri kwenye kazi ya mitumba.
Okay.
Sawa. Hapo nikaa nawaza nitafute ile 500,000 nilionao nyingine, niongezee na 300,000 ambapo niliacha maskani ile katika 500 niliyopewa ile, kwamba niongezee ninunue balo ya jeans.
Okay.
Sasa nikirudi home naenda kununua balo ya jeans.
Okay.
Ila zile hela bana, yani ukitaka kufanya vizuri, kama una kazi ya kutaka kuifanyia ile hela kwa wakati huo, ifanyie kwa wakati huo.
Usihifadhi.
Usihifadhi. Ile hela inapukutika balaa.
Okay.
Ile hela iliyobakia nilivyotuma 500, ile hela iliyobakia tukaenda baa.
Okay.
Bana. Pale nilijikuta nimepukutisha 300,000.
Baa.
Baa. Na jamaa zangu wale. Yaani ni mambo ya Heineken na Windhoek.
Okay.
Heineken na Windhoek. Msichana sijui akitaka sijui Savana, bareti mbili. Yeah. Yaani ni hela ambayo ilitumika kwa kasi sana.
Kisema kwa mambo ya vijana kwa haraka haraka pale tulichokuwa tunakiwinda ni hamna, lakini kila mmoja aliondoka na aliyekuwa anamnunulia pombe.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Unajua hulka za sisi bana. Ukienda baa lazima utoke na mchumba.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli nilipata pisi moja ya moto sana pale.
Alikuwa vizuri. Makambako.
Pata pisi moja imenyoka sana. Kaniambia naishi Kahama huko.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na mimi nikasema umekula hela zangu wewe utajua ujui. Hizi hela zina mambo mengi. Utanielewa tu na wewe. Basi kweli niliondoka na ile pisi pale. Kalala nayo asubuhi, nikaivunja 30,000. Kamshtua mwanangu, kaambia mwanangu tunarudi Green City, alafu mimi narudi Green City nakaa muda kidogo nataka niende zoo. Akasema sawa. Nikamtaarifu na Tiger, kaambia wa Tiger, mimi nataka nije zoo. Akasema poa. Njoo upumzike. Akamwambia sawa. Kwa nikaenda maskani na zile 300,000, 200,000 zangu, nilikuwa nimebakiza 170,000. Yule dada nimpe 30,000. Kabakiza 170,000. Kwa nikaenda maskani pale nikachukua na ile 300,000 yangu iliyoko Mboi. Nikamwambia mama, sasa sikia. Mimi mama nataka niende zangu mjini. Akasema sasa nauli unatoa wapi nauli? Susubiri mimi nikutafutie nauli. Nikamwambia mama hamna. Mimi zoo narudi.
Okay.
Nikamfuata kwanza ule mzee ambaye aliniingiza kwenye kale kajumba.
Yeah.
Mzee akaniambia, eh? Yaani ule mzee, yule mzee ni real sana. Yule mzee hivyo niona akaniambia, eh? Umekuja kuniaga. Yaani hivyo niona tu akaniambia Umekuja kuniaga.
Okay.
Lakini kwenye michongo yako unaoifanya, akaniambia yani yeye mwenyewe.
Okay.
Kwenye michongo yako unaoifanya inatakiwa uwe na kitu kama hichi. Akanitolea bangili kama yeye aliyoivaa.
Ah, bangili.
Yeah.
Okay.
Kiwa na kitu kama hichi. Yaani kwa haraka haraka nikajua tayari ameshajua na michongo gani.
Yeah.
Nikamwambia sawa mzee. Akasema na hili twende sawa. Natakiwa nikae na wewe siku 3.
Okay.
Nikamwambia mzee sitaweza kukaa siku 3 kwa sababu kuna issue nimeitiwa Mwanza. Akaniambia basi sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuacha urudi Mwanza. Ila ukipata muda rudi. Lakini nakupa kitu hichi Kimoja.
kimoja.
Unaporudi Mwanza, yani wewe nenda Mwanza kwa kujiamini na usiwaze nini. Ila unaporudi Mwanza nataka nikwambie, ukisikia sikio lako la kulia linacheza ukiwa Mwanza, sikio lako la kulia linacheza, ondoka sehemu uliopo.
Tafuta sehemu nyingine.
Yaani ondoka yale mazingira ya sehemu hiyo sehemu uliopo.
Okay.
Ondoka. Ukisikia sikio la kulia linacheza, ondoka pale mazingira yale. Au kama vipi nenda mbali sana na hayo mazingira.
Yeah.
Kamwambia sawa mzee. Hamna shida. Basi nilipotoka pale kamwaga mzee, nikamwachia kama 15,000 pale. Nikamwambia mzee, mimi najua wewe unapenda sana Winston Sport wewe. Leo atakujua pale kilabuni pale, nikamtania nikamwachia na teni nyingine, nikamwambia hii ya sigara, hii ya kujijali wewe mambo ya hapa.
Okay.
Akafurahi sana yule mzee, akasema ndio maana nakupendaga sana. Akaenjoy sana.
Yeah.
Kweli mimi nikakaa zangu pale nyumbani mida hiyo ya jioni. Mama akanifungashia mchele. Akaniambia wewe unaenda Mwanza? Nikamwambia mama naenda Mwanza. Na ndizi nikamwambia hamna. Mchele huu unatosha kwenda kufikia kuanzia kula kule.
Yeah.
Akasema sawa. Hela umetoa wapi? Nikamwambia hela kuna jamaa wangu Mwanza amenitumia. Okay, poa poa. Basi nikatoka sasa asubuhi hiyo saa 10 kuna gari inakujaga inapiga kelele kuwatoa watu kijijini huko.
Ya nini hiyo gari?
Inapiga kelele sana, yani oni inaanzia Matema huko.
Ah, ni basi.
Yaani unaisikia kuanzia Matema. Kwa hiyo nyinyi mnaamka huko mwai barabarani wapitie.
Yeah.
Ah, kweli nikaisikia ile gari Matema huko nikaamka. Pema sana. Kawai hadi barabarani pale. Fika barabarani pale.
Kaja ile gari nikapanda. Panda ile gari, safari ikaanza. Mvua ilipiga sana hiyo siku, mvua.
Mvua.
Ilipiga sana.
Okay.
Huku naenda nikana nafikiria maneno ya ule mzee. Ule mzee anajuaje michakato yote yote yangu?
Anaonaje?
Ila kwa haraka haraka nikasema itakuwa ni lile bangili lile alilolivaa Alizungusha zungusha.
ambalo alikuwa analizungusha.
Basi gari katembea. Kamwambia bi mkubwa, bi mkubwa, mimi nishapanda gari. Na hapa tumefika Mbeya mjini Tunduma hii mida ya saa 2. Akasema basi sawa wewe mwanangu, wewe nenda. Kweli tukalala njiani siku ya kwanza hiyo, siku ya pili tukaingia hapa Mwanza. Tukaingia Mwanza hapo tulifika usiku sana. Fika nikalala stendi Nyegezi. Asubuhi nikapanda gari haisi kawaida na mzigo wangu kifurushi changu cha mchele panda pale mpaka nyumbani. Kufika nyumbani.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi. Kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 0679 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, Kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza ukaamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena, 00 38 85 9, na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana, kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,